Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV na moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, na uko nasikiliza matangazo yetu. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Unaweza pia ukafollow na ukalike pia page zetu, hii itakufanya kuwa kwanza kuwa unapata habari zetu. Sasa niko na habari moja ya moto. Hii ni moto moto kabisa ambayo tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na watu wa Christian Malanga. Nafikiri mnamkumbuka Christian Malanga. Christian Malanga acteur wa sinema. Mungu amlaze mahala pema, lakini kesi ya Christian Malanga bado inazidi kundirima na hivyo kuweza kuachiwa watu 14 kuachiwa huru au wakiwa ni wale ambao walihusika katika ile tentative ya coup d'etat, wale waliojaribu kufanya mapinduzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa kesi hii mbele ya mahakama ya kijeshi jijini Kinshasa wameweza kuirudia tena, na hivyo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na sheria kiujumla ya nchi hii kuweza kubaini kwamba kuna baadhi ya watu ambao wao waliingizwa kimakosa katika hii kesi. Kwa hiyo kesi imeweza kuchukua sura mpya na hivyo watu 14 wameweza kuachiwa uhuru. Sasa je, Marcel Malanga mtoto wa bwana Christian Malanga, kamanda huyu ambaye aliweza kuuliwa baada tu ya kujaribu kukimbia wakati walikuja kufanya mapinduzi, kisha mambo yakawageukia na hivyo kuanza kutafutana, na bahati mbaya kuweza kuangukia mikononi mwa Garde Republicaine, na alipojaribu kutaka kujibu mashambulizi basi akaweza kupigwa risasi na kupoteza maisha bwana Christian Malanga. Sasa kuna kijana wake Marcel ambaye naye alikuwa naye, unaona, hawa na pamoja na wengine watatu ambao ni wa Marekani wameweza kuhukumiwa kifungo cha maisha na kufa jela. Unaona jinsi hii kesi iko inaendelea. Yaani kwamba watu 14 wameweza kuachiwa huru na watu wengine watatu wameweza kuhukumiwa kufa na wengine pia bado wako chini ya uangalizi, na huku serikali bado inaendelea kufanya uchunguzi zaidi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wale waliojaribu mapinduzi ya mwezi wa nne hivi, mwezi wa nne ya nafikiri mwezi wa nne walipojaribu kupindua serikali ya Kongo, lakini ikashindikana na wakakutanana na moto kutoka kwa Garde Republicaine. Kwanza walienda kwa nyumba ya Vital Kamerhe ambaye sasa hivi ni spika wa bunge. Na kipindi hicho alikuwa waziri wa uchumi ambaye amechaguliwa kuwa spika wa bunge kabla hajaapishwa, na walipojaribu kwenda kwake kwa ajili ya kumkamata kulingana na taarifa ambazo tumezipata, lakini mwisho wa siku wakakutanana na moto mkali na walinzi ambao walikuwa wako pale, na hivyo kusababisha mlinzi mmoja kufa na wao pia mtu mmoja kuwa amekufa. Kisha wakaamua kuvuruga ile operesheni na kutimkia sasa katika Palais du Peuple, Palais de la Nation, ikulu kule. Sasa huko ndo walikwenda kukumbana sasa na hiki ambacho kimetokea na hivyo kuweza kukamatwa, na baada ya kukamatwa kwao wakafikishwa mahakamani na wale ambao walikuwa na bahati mbaya wakaweza kuuliwa papo kwa papo. Ndo hali ambayo iko najiri sasa hivi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusiana na kesi ya kina Christian Malanga. Ya, hii itakuwa ni jambo moja ambalo la muhimu sana watu kuweza kuwa wanajifunza mara mbili mbili, kwa sababu Serikali ni serikali na serikali inakuwa iko na mipango yake na serikali ina mambo mengi ambayo iko nafanya. Kwa hiyo mtu hawezi toka tu from nowhere na anakuja anakamata bunduki kisha atake kuipindua serikali labda kwa mipangilio gani, kwa vitu gani ambavyo maybe wamekubaliana na baadhi ya watu hivi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Wito ambao naweza nikausema, ambao naweza nikautoa pia kama mzalendo pia ni kwamba licha ya serikali ya Felix inakuwa iko ni mbovu kiasi fulani, lakini kukamata silaha ili kuweza kuipindua serikali sio idea nzuri, na kama utafanya hivyo basi fanya hivyo ukiwa uko na mipangilio, uko na mipango ambayo imekamilika, sio mipango ya kitotototo. Mwisho wa siku unakuwa kama Christian Malanga na watu wengine. Kwa hiyo ndio hivyo, watu 14 wameweza kuachiwa huru na wameweza kujiunga na familia yao na wanasema kwamba wanaishukuru serikali ya Fatshi kwa kuweza kuachia huru. Ndo kesi ambayo iko na wengine bado wanaendelea. Tusubirie tuone nini ambacho kitamkumba mtoto wa Christian Malanga, Marcel Malanga, yeye ambaye ana uraia wa Marekani, kwa sababu hii operation ilikuwa ina Wamarekani ambao walikuwa wako ndani ya hii operation na hawa hawatahukumiwa kwa sheria za Kongo, sijui labda watafuta sheria za Marekani. Ndo hicho ambacho kitakwenda kufanyika hapo. Hii ni B1 TV. Kikubwa ni kuwa pamoja na sisi, kushare, kusubscribe, like na comment pia. Unapokuwa unafanya hivyo, hii inakufanya kuwa mtu wa kwanza kuwa unapata taarifa zetu. Na kitu kingine kwamba mtatuia radhi sana licha ya mambo kuwa mengi na hivyo kushindwa kabisa kuwaleteni habari kwa wakati, ni kulingana tu na masuala ya kiafya na kama mnavyojua pia tunakuwa tuna mambo mengi ya kugusagusa hapa na kule, lakini I promise kuanzia hivi habari za moto utakuwa unazisikiza kila siku. Hii ni B1 TV.